Ama ni nini hapa? Mbona hakuna ukaribu wa wewe na Chino tena?
Unajua kila kitu brother sasa hivi mjini ni maokoto ujue.
Mm.
Kwamba hela ndo kila kitu. Kwa kama huku napata hela afu huku hivi unajua mimi natakiwa simamia kwenye hela kaka.
Mm. Mm.
Mimi Zuchu ananilipa fresh, ananigia hela fresh bila matatizo yani.
Ah.
Na wala ilali hela yake. Kama kazi nimefanya siku hiyo hiyo, muda huo mkimaliza nakupa mpunga wako mnaondoka.
Yeah.
Nakumbuka hata ile siku na shoot hani ilikuwa ni siku yangu ya birthday.
Okay.
Yaani ikifika saa 6 usiku ilikuwa ndo siku yangu ya kuzaliwa. Kwa hiyo tumemaliza pale, muda huo anatugaia hela ndo nikakumbuka leo siku yangu ya kuzaliwa.
Mm. Yeah.
Basi nikaambiwa pale, akanipa na zawadi nini? Niongezea mpunga.
Mm.
Basi maisha yakaendelea na yeye akatokea tu kunikubali hivyo, nafanya kazi.
Yeah.
Ya, kwa hiyo hamna kibaya kwamba mimi na baba na Chino. Mimi Chino akiwa na kitu chake akinyoli hivi, mimi sijai kumpinga.
Yeah.
Siwezi kumpinga. Japokuwa wana wanaleta maneno ambayo hayapo.
Mm.
Basi huyo anavimba hivi hivi.
Hivi ushawahi kukutana na wana ambao ni washikaji zako ama ni wa pale pale kwa Chino pale, ile Chino gang, ile geng yake ile yote ukiwemo na wewe, unakuta tu mwamba akukubali wala nini, yani unaona kabisa hata akiwa anazungumza na wewe unaona kabisa hizi dalili hizi hapana.
Huyo hapo kibao tu.
Unaenda vipi hiyo situation?
Mimi nacheka nao mzee.
Mm.
Mimi nacheka nao fresh kwa sababu hamna wanachoniingizia wala wanachonipunguzia.
Mm.
Labda wakaniroge na hawawezi.
Okay, kutoka Mbeya mpaka Dar.
Kilomita nyingi hizo mzee.
Ndio. Sasa mimi nataka kujua wewe sasa hivi unaonekana sana katika video nyingi za wasanii wakubwa, si ndio? Au mablaza ambao umewakuta kwenye game. Au kukunji design fulani kama mbona huyu jamaa kila video ni yeye tu, na inaaminika sasa hivi mjini kwamba video ya kudance asipoonekana Nyori, basi hiyo video ni ya kawaida.
Hiyo ipo kaka.
Mm.
Na ipo sana tu. Kwa sababu ukimtoa Chino sasa hivi sio dansa.
Mm.
Ya mabaza wale baki hao ndio kuna dansa nyingi unajua.
Mm.
Kwa hiyo ipo. Hata siku hiyo mimi inashutiwa ile chapati.
Mm.
Nikajiuliza hii chapati mbona mimi sijaambiwa? Kumbe bosi alikuwa ashaongea na vijana, mimi ni
Yeah. Uwepo.
ila mambo aka mwenyewe alinitumia message bosi.
Yeah.
Nyori tupange tushuti kitu fulani, kaambia fresh. Lakini siku hiyo nakuja kuiona video, basi nikaona fresh, sikumuuliza, sikutaka kumuuliza au kumwambia chochote. Basi mimi ila kiuhalisia hiyo ipo yani.
Mm.
Kukunjana hiyo ipo yani. Ya, kwa hiyo mabaza yani niliowakuta yani kukunja ipo, ila kikubwa tu ni juhudi ya mtu.
Yeah.
Kwa hiyo ukiwa na juhudi una bidii mzee, hata mimi nije nifanyaje?
Yeah.
Kwa kitu kama kitu chako ni kizuri kinaonekana.
Yeah. Miezi kadhaa imepita, serikali, jeshi la polisi lilizungumza kwamba yoyote yule ambaye anajijua na jezi ya mafande ama ni jezi ya maaskari warudishe. Hii kwako karakta yako ya kutokea kama afande, si ndio? Haijawahi kukuletea shida yoyote?
Hamna. Sijawahi, nilishaitwaga wapi? Oysterbay, nakumbuka tulienda Oysterbay na mwanangu.
Mm.
Fika pale. Unajua ni nguo ni material bwana.
Yeah.
Kwa maana naweza nikavaa nguo ya kasoro ya kijeshi tu.
Mm.
Ila hizi zingine material akija kugusa hivi Hata hivyo iangalia akaona material yenyewe ya kishamba.
Yeah.
Akaachana. Ukiangalia na huyo mkuu wa kituo mwenyewe kwa ni fans wangu.
Yeah.
Kwa mambo yakawa kawaida. Basi wasiendelea kupiga kazi ndogo wangu.
Nyori tuna
Na yeye tena idea, umeona idea nguo nyingine za blue.
yeah. Zile za blues yani.
Yeye ndo alinipa idea hiyo. Mkuu wa kituo. Yeye ndo alinipa hiyo idea.
I see.
Kwa nikaona hata siku hiyo nilipozitafuta nilimtumia WhatsApp.
Yeah.
Nikamwambia mzee hizi hapa hizo.
Nasema hizo zimekaa vizuri.
Unyama.
Safi.
Kaua.
Mimi nakutana na wewe sana kwenye show hizi nyingi sana. Tumekutana na Fuego, tumekutana na show nyingine. Wewe ni dancer ambaye una staili zako mbili. Sijajua hizo staili wewe kwa unazihitaji. Kuna staili ile ambayo unachezesha mdomo au ukiwa unachezesha na macho, na kuna staili ya kukatika ile ni kiuno. I mean, zile staili ukizipiga huwa kama kuna shangwe kubwa sana kutoka kwa mashabiki hasa wa kike, si ndio? Hii haijawahi kukuletea shida yoyote ile kwa baadhi ya watu ambao wamekuja nao watoto wa kike?
Nishatokeaga, nishamwagia mpaka pombe.
Ilikuwaje?
Yaani mtu hataki kabisa. Unajua ile iko hivi. Unajua kila mtu ana kitu chake. Kwa hiyo hata dansa mwingine ana kitu chake, huyu ana kitu chake. Sasa kiko cha kwangu mimi.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nikipigaga vile baba dada hivi na kwa hiyo na wengine wanacheza hivi kiuno, dada anakuja anakushika. Sasa ile nakumbuka enzi ya samaki samaki ile siku cheza hivi. Kwa jamaa ni mind nakwambia nitakuja nikuue.
Utishia maisha.
Nitakwambia nitakuja kukuua. Nikaangalia kwa mdada mwenyewe, mdada mwenyewe kiasi kuna hapa samaki samaki unamkuta, ukitoka hapo ukienda Element unamkuta, ukienda huko afu watu ni tofauti tofauti.
Unamkuta. Yeah.
Kwa hiyo jamaa akaniambia sasa hivi. Afu sasa demu mwenyewe kesho kutwa kaja na mchizi mwingine sasa.
Yeah. Oho. Hayuko na yule jamaa tena.
Afu asema sio tena yule asema atakuwa. Kwa hiyo mchizi mwingine naye yule yuko fresh na mimi nacheza hata demu wake akija nikicheza naye ananigea na hela kabisa, ananitunza mchizi.
Yeah.
Ila wengine anakuja kumwagia pombe, wewe vipi hivi na hivi na hivi, matusi tushazoea lakini.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo
Unazimaintain, sawa. Nimekuona tena huko karibu, hii hizi za ndani zaidi. Nimekuona huko karibu sana na Official Nai. Nilikuona huko Fuego. Kama mlikuwa mnasalimiana, akakwambia kwamba nadhani alikwambia wewe mimi sana wewe. Hii ilikuwa situation gani hii katikati hapa? Ni nini ukaribu wenu na Nai ni ukoje?
naye ni rafiki yangu, yani mwanangu tuseme. Yeah. Kwa kama ni rafiki tu wa kawaida yani. Kwamba wewe vipi nakuaje sister, baridi mwanangu nakuaje kama kaa basi.
Yeah.
Hatuna hamna kitu chochote kwamba baba hivi, ni sister tu wa kawaida.
Hakuna. Situation mliokutana na alikuwa ni Peace wa South Africa na alikuwa ni na DJ wake.
Just.
Yeah. Mlikutana wapi na mlizungumza nini? Na wale jamaa walikufahamu wewe kupitia kitu ambacho unakifanya ama ni kitu kingine ama kuna mtu alikukutanisha nao? Ilikuwa ni nini hapa katikati?
Kwa jamaa mimi nilikuwa nafuatilia sana. Katika kufuatilia siku hiyo nakumbuka niliona post yao Kidimbwi, ndio siku ya kwanza kuja Tanzania. Nilipowaona nikasema najua watakuja hapa.
Yeah.
Ikopo ni Element siku ya kwanza. Nikasema inabidi nitafute tu timing, nijue nafanyaje ili mradi
Kuwa karibu nao.
ile karibu na. Ile siku ya kwanza niliwaacha wakaenda Element nini, sikuwa nanili sana, ila nikatafuta engo.
Yeah.
Ile engo nikae, nisimame, nipige vitu vyangu.
Yeah.
Kweli nikasimama engo. Nimesimama engo fulani pande huko pale Element, nikasimama juu ya meza.
Yeah.
Mbona meza sijui speaker. Kwa hiyo ana perform hapa, kule lazima nione. Kwa hiyo na kule aliniona akanionyesha na kidole.
Yeah.
Video nahisi nayo, posted Instagram.
Yeah.
Akanionyesha kidole. Nikaua, nikaua, nikaua. Jamaa alikubali. Kwa muda ule alivyomaliza kushuka, nikasalimia pale, tukapiga na picha fresh, tukakaa pale, hamna story iliyoendelea. Lakini kesho yake alikuwa anapiga Kidimbwi.
Yeah.
Nikasema hii lazima hata sound check nifanyaje?
Oh no.
Lazima niende. Kweli nikampigia brother moja tu Sunday wa Kidimbwi pale. Nikamwambia brother, vipi jamaa anakuja saa ngapi? Akasema anakuja saa 11 kufanya sound check. Haya, poa.
Yeah.
Mimi yani ilifika saa 10 ile nikajiandaa kwenda Kidimbwi. Nikaenda pale kweli wenyewe saa 11 hapo. Nimefika pale nikasema hiyo nikumbuke, nikavaa kofia ambayo nimevaa jana.
Yeah.
Nilikuwa nimevaa na nilifanya nimeweka pembeni.
Okay.
Nikavaa ile ile. Kweli wa kwanza kunielewa kuniona ni Justin yule, akanyoshea kidole.
Yule dance, yule DJ.
DJ.
Basi pale ndo tukaanza sasa story nini kuhusu na Instagram.
Mm.
Kaonyesha Instagram yangu, akaja kuangalia kwamba nisha perform na Tosi, nime perform sijui na mademo wa South wale mapacha hivyo, yani akawa ameziona ona, akaangalia na video niko fresh.
Yeah. Yeah. Yeah.
Akanifollow na wewe mwingine naye PC akanifollow, tukabadilishana mpaka namba.
Mm.
Kwa nimeenda hata siku na perform hiyo siku yake.
Yeah.
Wala hakuwa na kipingamizi.
Mm.
Nikapanda stejini na PC wote tukakaa pamoja watatu, tukapiga tukaua, mambo akaenda sawa. Na hata hivyo nilivyosafiri, nilivyoenda huko kwao, nilivyokutana nao, kupinga la nini, wakanipokea fresh, tukaua kibosi.
Yeah. Yeah. Sasa hivi unapanda sana ndege.
Zina zile zinachosha.
Situation ushazizoea sasa hivi.
Yeah. Nilikuwa natamani kupandaga ndege, lakini ndege zimekuja kupanda kwa fujo sasa mpaka unajua na ndege mtu aisikie tu, lakini ndege ni kitu ambacho kinachosha kinoma kama mtu ajui.
Mara yako. Mm. Mm.
Kwa mtu akwambia mimi ndege napenda kupanda, lakini ndege inachosha kaka.
Lini ulipanda ndege ili mara yako ya kwanza kabisa na situation ilikuwaje kwenye ndege? Nakumbuka kama kuna interview moja alifanya Barnaba, anasema alikuwa anatoka, sikumbuki ni sio ilikuwa ni South ama ni Uganda. Anatoka kule, alikuwa anaenda kule. Njiani, katika njia zile za ndege, sasa wanavyosema yeye mwenyewe maneno yake Barnaba, alipatwa na changamoto moja kwamba walitangaziwa kwamba ndege imeshindwa kutua. Sasa hizi changamoto hujawahi kukutana nazo na situation ilikuwaje? Ama ukutana tu na changamoto nakwambia kuna tatizo fulani kidogo tunalirekebisha. Ukiangalia ile ni ndege haina sehemu ya si watapaki si wata nini. You know.
Hamna. Mimi sijakutana nayo kwa sababu mimi ninazopanda waga sijai kulipia, sijui hata bei yake.
Mm. Mm.
Hiyo mimi nalipiaga tu, ni business wanasema, sijui business.
Mm.
Kwa nikikaa kule yani hamna chochote ambacho kinatukuta.
Yeah.
Kwa kipoa nimekaa kule, nimeshuka nimeenda Uganda, Kenya.
Mm.
Nimeshuka Kenya, tumekaa tukapanda nyingine hao.
Mm.
Tumeenda kule fika Rwanda.
Yeah.
Tumeshuka Rwanda tukaperform, ndo tukaenda South Africa.
Yeah.
South Africa kule tumeperform kidogo tu, kesho yake tukageuka. Ambao nakumbuka kule nilikutana na Hamisa Mobetto.
Yeah.
Nilikutana na Hamisa Mobetto kule, akaniuliza Nyori huku umefuata nini? Nikamwambia dada, huku maokoto hamna Tanzania, sasa tunafanya nini sasa?
Yeah.
Kuja kusaka huku hela. Poa. Kamaliza kesho yake tukapanda ndege moja. Tukapanda ndege moja, nikasikia mbele nikasikia nyuma.
Mm.
Maisha, kwa sababu ile city sikia mtu anakaa kwake.
Yeah.
Basi rudi Tanzania fresh.
Kuna chochote kiliendelea kati yako wewe na Mobetto eza akikuapproach kuhusiana na kazi ama kitu chochote?
Yeah, nakumbuka nilikutana naye tu. Waga mimi nachomkubali hajawahi kunikataa.
Mm.
Hamisa hajawahi kunikataa hata siku moja. Nikimkuta hivi nikimpa hiyo sister anakuaje? Fresh nini na hajawahi kuniacha hivi hivi.
Yeah.
Lazima nipe maokoto. Lazima ni kula hii hapa.
Mm.
Nakumbuka mara mwisho alikuwa na ni mdada anaitwa nani, Tanasha.
Yeah.
Mimi ndio siku yangu ya kwanza kumshika Tanasha na kumuona na kumkumbatia.
Mm.
Na yeye Tanasha ndo kunipa hela.
Yeah.
Ndio siku yangu ya kwanza kuja pale kwa 12:45 kaenda nikasalimia, yeye inakuwaje kama kacheza basi kidogo.
Yeah. Yeah.
Nikacheza kweli, akamwambia Tanasha. Kweli Tanasha akaja akanipa hela nini, akanimwagia kama 300,000 hivi.
Mm. Okay.
Nimemaliza pale nikamkumbatia, akanikumbatia. Nakumbuka nilikisi, nikasema siogi. Kisi hapa mimi nikatoka zangu.
Yeah.
Tukatoka pale tukaenda wote. Tukaenda Element. Element pia pale tumekaa kaa na hapo nikanimwagia kama 100 hivi.
Okay.
Nikatoka pale kamaliza, akasema nenda hotelini. Kapanda kwenye Alpha hadi kaenda hotelini.
Yeah.
Kabaki na Hamisa pale tumekaa kidogo naye akanyanyua.
Yeah.
Kaondoka.
Hivi kiasi chako kikubwa cha fedha kulipwa katika video hizi za wasanii ukiwa unatokea ni kiasi gani na alikuwa ni msanii nani? Kama unaweza kumtaja pia.
Kwa kiasi uongo kutaja, ila video ambayo nililipa hela nyingi yani Ni huku kwa sababu nilikuwa main character.
Mm. Yeah.
Kwa sababu ile kila kipande nacheza mimi peke yangu.
Ilikuwa video gani?
Huku ya Alikiba.
Ah, okay, Alikiba na Tommy Flavour.
Ile video ndo ambayo kula la nyingi kwa sababu video nzima ni mimi peke yangu.
Ah.
Ukiachana na hizi video zingine hizi unakula tu kidogo nini. Ile video kwa video nzima kuonekana hela yangu pale ni kubwa ndefu.
Mm. Yeah.
Basi ndio hiyo tu.
Nikidondoka Instagram kwako kuna baadhi ya video kama tatu hivi umezipiga pini. Kuna moja video ukiwa na Diamond Platnumz. Ile moment ilikuwaje na Diamond alikwambia kitu gani kuhusiana na kitu ambacho unakifanya, ama kuna mazungumzo alikuwa behind ya sisi ya juu unaweza kusanuka na sisi ya?
Nakumbuka siku hiyo ilikuwa ni Zombie Night.
Mm.
Tumekaa pale mimi, akina Angel Nyigu, akina Zuchu nini. Tumaliza pale tukaenda kwa Mondi. Mondi akamtangulia yeye. Kufika nje pale alikuwa anagawia watu hela.
Yeah.
Kamaliza kuwagawia pale. Mimi yeye akaingia ndani, mlango ukafungwa.
Yeah.
Mimi naingia ile kuna mabodyguard akaa nimegomea.
Unakuzuia.
Lakini kuna bodyguard yule Onesmo ndio bodyguard yake.
Yeah.
Ah, mwacheni. Kaingia kwa na rafiki zangu wawili. Kaingia ndani.
Mm.
Kuingia mimi kwa akili yangu nasema sidhani kama ananijua jamaa.
Mm.
Lakini yeye tumeenda,
Ulikuwa na jezi zako kabisa.
nilikuwa niko kama nguo za kawaida.
Yeah.
Mimi nikaanza kupiga piga na piga na piga na tupia.
Mm.
Jibu na anapokea, anapiga vyake anarudishia.
Yeah.
Kwa hiyo naenda na mpa. Kwa hiyo dakika mwisho akaja akaniuliza. Baada ya kuona uchezaji wangu ndo ule ambao aliuona nyuma.
Mm.
Akaniuliza, wewe ndo ule mtu fulani fulani? Ndio.
Mm.
Da, safi, umetisha sana. Mkono anikumbatia nini. Baada hapo akamwambia tu enjoy. Tukaendelea kucheza cheza kwa muda mwingi akacheza na mimi yani.
Yeah.
Mimi anacheza, tumecheza muda ule muda wa kuondoka kwa kama saa 5 hivi saa 6 mimi nikamwambia bro, mimi naondoka.
Yeah.
Nikamwambia asubiri. Kaingia nikamtuma, nakumbuka sijui ni Moze vile, akamwagiza kaenda ndani, kaja akatoa mzigo. Kanipa mimi kachimba. Ila alisema tu fresh na nakubali. Na appreciate.
Yeah.
Penda afanye basi. Ndio hata tulivyoenda huko as a festive mama kwa fresh.
Yeah. Hivi dansa mkali kwako unamdefine vipi? Kwamba huyu dansa ni mkali, awe na nini, awe anaonyesha kitu gani? Yaani mpaka unasema huyu dansa kweli, huyu dansa.
Kila mtu ni mkali kaka. Kila mtu ni mkali ila kila mtu ana kitu chake.
Mm.
Ninachokicheza mimi huwezi kukicheza wewe.
Yeah.
Kwa hiyo yani macho ya watu ndo yanafanya kwamba aonekane huyu mkali au sio mkali.
Mm.
Ninachokicheza mimi, nikicheza mimi ndo naonekana mkali. Ukija ukicheza wewe unaonekana sio mkali.
Yeah.
Ila unachokicheza wewe peke yako ni kikali. Yaani inategemea na kitu ambacho nakifanya. Hiki kinaweza kuwa kikali zaidi kuliko cha kwako, au cha kwako ni kikali zaidi kuliko cha kwangu.
Yeah. Yeah.
Ya, kwa ukali upo, ila mtu ambaye ni mkali mimi kumwangalia yani kwamba ana kitu gani sija kwa hapa mimi kiukweli bado sijaona, kwa sababu asilimia nyingi madansa sisi hapa Bongo style zetu ni zile zile.
Mm. Mm. Yeah.
Ukitoka hapa ukimaliza hapa utakuja utafanya hivi, utaenda chini utanyanyuka, ni vile vile.
Yeah.
Angalia hata challenge nyingi ndio vile vile tu. Ukitoka hapa utafanya hivi.
Kwa hapo umezungumzia uniqueness, umezungumzia kila mtu ana staili zake, kila mtu ana kitu chake.
Kila mtu ana kitu chake.
Sawa. Kwa kitu chako, yani kitu chako ambacho wewe mwenyewe unasema kwamba hii ni ya kwangu, identity yangu hii.
Ila kwa
Nikicheza hii kitu mtu atajua kwamba huyu ni Nyori. Ni vitu gani ambavyo vinakuweka wewe special, vinakutofautisha na madansa wengine?
kwanza mimi na back kiuno.
Mm.
Nicheza nimekuja nimeruka nimepiga kiuno changu nimegeuka nimefanya hivi ya matako.
Mm.
Japokuwa vitu vinatuletea maneno ambayo hayapo, lakini si hatujali.
Yeah.
Kwa sababu mimi ndo nafanya na mimi ndo ninayejua.
Yeah.
Kwa hivyo hicho ndio kitu ambacho mtu anaweza kusema huyu ni Nyori.
Mm.
Kwa atakuja mwingine labda atatengeneza tumbo, unajua basi huyu ni mtu fulani. Ila kwa sisi madansa uchezaji ni ule ule, hajabadilika.
Yeah. Tasnia ya dance sasa hivi naiona inakuwa sana, inakimbiza sana. Namuona kama Angel Nyigu Anatoka anaenda Amerika, anaenda Australia, si ndio? Anapiga kule, anafundisha kule na watu wanambuku kabisa. Sawa. Wewe ndoto zako ni zipi? Aidha kuanzisha class ama kwenda nje kufundisha watu. Wewe una mipango gani?
Na mimi natamani sana kufundisha, kufungua class, lakini najifikiria mablaza wanafungua class, wana maklasi yao, muda mwingine wanafanya kabisa bure.
Mm. Mm. Mm.
Lakini da unaweza kufanya yeye afu dakika mwisho akaona kama mtoto hawataki.
Umewachallenge. Mm.
Kwa hiyo mimi naamini mimi sio hata kufundisha, yaani natamani nasafiri hata niende hata huko Dodoma.
Mm.
Nikafundisha Dodoma nirudi zangu Dar.
Yeah.
Naamini watu asilimia nyingi Dar tunajuana.
Mm.
Darasa nyingi tunajuana. Bora hata nikienda hata huko. Najua nikienda huko nikifundisha nikiwapa vitu kidogo naonekana basi ukaja watuachia kitu. Lakini hapa Dar hapa wote watakaoenda kwenye klasi ya Angel kwa watakuja hao hao. Enda kwenye klasi ya Mzee Yogo hao watakuja. Kwa sababu maklasi hivi mpaka sasa hivi wengine wanafanya mpaka bure.
Yeah.
Brother anafanya bure.
Nani Chino?
Moze.
Mzee.
Anafanya klasi yake ya bure.
Yeah.
Na kila day ya Alhamisi sijui juma ngapi anafanya bure.
Jumamosi. Hiyo imekaa vizuri. Tumemwona Chino amekuja kwenye udansa, amekimbiza, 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 baadaye amepinduka, amekuja kwenye muziki. Wewe Chino kwako ni msanii wa aina gani? Na wewe tutakuona unadondoka kwenye mapiano kwa sababu ni Nyori Piano. Tutakuona hivi karibuni unaimba ama inakaaje?
Mimi hapa kiukweli siwezi kuzungumzia sana kwamba naweza nikaa hivyo ni mapiano.
Mm.
Japokuwa saa mimi studio nimeingia na nilipewa maneno ya South Africa, anaitwa DJ Vigo, alikujaga huko Tanzania.
Mm. Yeah.
Alitengeneza biti tukakaa mimi DJ Jozi,
Mm.
Holly yule
Yeah.
kitu tukapiga kitu kimoja, lakini mimi sikukitia sana kwenye akili.
Yeah.
Ya akili. Mimi akinipa mimi napiga tu.
Okay.
Mimi bana, mimi siangalie, mimi mradi tu nimepata mazingira fresh,
Yeah.
chochote si kinaenda.
Imekaa vizuri. Nimekuacha njia panda kidogo, kuna story ambayo hujaimalizia, nilitaka uimalizie mwishoni. Mama yako hukuzungumza naye kwa muda mrefu, si ndio? Sasa hivi mawasiliano yako na mama yako yakoje?
Wako fresh kabisa.
Yako vizuri?
Sababu nilifika time nikaomba msamaha mama, mpaka nilimtumia mama mkubwa kumomba msamaha mama.
Yeah. Yeah. Ilikuwaje hii situation?
Kwa sababu mama mkubwa anamjua sana mama yangu vizuri.
Mm.
Kwa hiyo akaniambia tu mwanangu fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Kwa hiyo nikajaribu kufanya lakini bado ikashindikana, ikabidi mama akae naye mwenyewe.
Mm.
Kwa hata ile siku ambayo mimi naenda kuonana na mama, kwanza nilivyomuona nililia, akamwambia naye hakuamini huko. Kwa sababu nimekuwa mkubwa.
Yeah.
Nilivyokuwa wewe nilikuwa mdogo mdogo. Kwa hiyo siku namuona mama nikafurahi, nikamkumbatia nini. Nikajaribu kufanya chochote kinachokiweza mradi tu tuwe fresh, na kweli Mungu akasaidia tuko sawa, maisha yanaendelea.
Umefanya kazi na Diamond, hiyo imekaa vizuri. Umefanya kazi na Diamond, umefanya kazi na Alikiba, umefanya kazi na Marioo. Hawa wote ni ma artist wakubwa Tanzania na Afrika wanajulikana, si ndio? Kuna mwanamuziki gani yani unawishi kabisa nikija kufanya kazi na yule naona ndoto zangu zimetimia, harakati zangu za kudance
Kati ya wao
na kufanya nao kazi? Mm.
kwa nje yani kama dua imetoka.
Mm.
Mimi brother siangaliagi.
Mm.
Mimi atakaye kaa mbele napita naye.
Yeah.
Ni mimi yoyote, awe Davido, awe nani, awe nani.
Mm.
Mimi naondoka naye. Sawa, mimi napenda sana South Africa, napapenda sana.
Yeah.
Japokuwa siku nimeenda uko sehemu ambayo tulifikia hiyo hoteli noma. Pigwa mtu nje, mtu anapigwa mpaka ananilia afu ndo anaibiwa. Uibaji wa huku na wa South Africa ni tofauti. Uibaji wa South Africa mtu anapigwa anapigwa kama umia.
Hakuna msaada.
Atakusaidia nani sasa brother? Mtu anachuma anakuja tulia kugonga kugonga anachukua vitu anakimbia. Chana huku anakuja tu anakupora simu anakimbia.
Kwa anakupiga kwanza kwa South Africa ni nani? Kwa South Africa mimi si wote nishafanya na wakubwa. Kama Maestro alikuja nikaa naye, vocalist naye alikuja, japokuwa management yake ilikuwa ni ngumu.
Vocalist.
Tukaona fresh. Kaja Tosi, sijui ndo akina PC Just.